الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخواني في الله، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Na wahusia ndugu zangu Waislamu, nikianza kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika miaka yake 23 ya da'wa, akimtangaza Allah, akiutangaza Uislamu, akitangaza kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, miaka 13 akiitumia akiwa Makka na miaka 10 akiitumia pale Madina. 23 ni umri wa da'wa. Katika miaka hii 23 kuna mwaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita vinaitwa Ghazwatu Mu'ta, vita vya Mu'ta. Vita hivi kabla jeshi alijasafiri kwenda vitani, aliwaambia Waislamu maneno yafuatayo. Aliwaambia, alaikum bi Zaid ibn Harith, alaikum bi Zaid ibn Haritha, au alaikum Zaid ibn Haritha, fa in qutila fa Abdullah ibn Rawaha, wa in qutila fa Ja'far ibn Abi Talib. Bwana Mtume Muhammad alikuwa anapanga mambo kabla jeshi alijakwenda vitani, ili kupe picha kwamba Uislamu ni dini ya nidhamu, dini ya mpangilio, dini ya adab na dini yenye mipango iliyokamilika. Mtume anawaambia, alaikum bi Zaid ibn Haritha, kiongozi wa jeshi hili la ghazwa ya Mu'ta, kapteni wa jeshi atakayetuongoza leo Zaid ibn Haritha. Ikitokea bahati mbaya Zaidi ameuawa akiwa ameongoza jeshi, bendera ya jeshi ishikwe na Abdallah ibn Rawaha. Abdallah ibn Rawaha akitokea naye ameuawa, bendera ya Waislamu ishikwe na Jaafar ibn Abi Talib. Huu ni mpango aliupanga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii inakuonesha wazi kama Muislamu kwamba wanadamu au watu katika maisha huwa hawafanani. Watu Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa tuko tofauti, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad aliwatanguliza hawa watu watatu kwanza. Kuna jeshi la watu wengi aliliacha nyuma, akionesha kwamba hawa ndio wanastahiki leo kutangulia. Ndugu zangu, na huu utaratibu wa watu kuzidiana, kutokufanana katika mambo haukuanza kwangu mimi na wewe, ulianzia hata kwa mitume aliyoleta Allah katika ulimwengu. Mungu anasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'di, hiyo ni mitume. Kuna wengine tumewafadhilisha zaidi kuliko ni wengine, kuna wengine tukawanyanyua daraja kuliko ni wengine, lakini kuna wengine walibahatika kuzungumza na Allah moja kwa moja, lakini wengine walizungumza na Allah kupitia malaika Jibril. Haya ni mambo watu wanazidiana katika sekta hii, sekta hii. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo ni aya ya pili katika Suratul Ankabut, ndio itatubebea ujumbe mzima wa hotuba yetu ya leo. Kisha tutamalizia na mmoja kati ya masahaba walioishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Aya hii ndio inatubebea maudhui yetu ya khutba ya leo. Allah anasema ahasiba nnasu, hivi wanadhani hawa watu, ahasiba nnasu, hivi wanadhani watu, wanadamu wanadhani, an yutraku, kwamba wataachwa bure bure pasi na kujaribiwa. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, hivi wanadamu wanadhani kwamba wataachwa bure bure pasi na kujaribiwa, pasi na kutetemesha kidogo, pasi na kushek maisha yao, eti kwa kuwa wao wamesema tu tumemwamini Mungu na Mtume Muhammad ndio inatosha kipimo cha imani. Na hii nimechagua nizungumze mada hii leo kwa sababu leo kila mmoja ana kilio cha Januari. Kila unayemgusa, Januari bwana, kila unayemgusa Januari bwana. Allah anakwambia ahasiba nnasu, hivi watu wanadhani an yutraku, kwamba wataachwa bure bure pasi na kujaribiwa. An yaqulu amanna, kwa kuwa tu wamesema tumemwamini Mungu na Mtume Muhammad, ndio Uislamu wao umeishia hapo. Wa hum la yaftanun, na wasipewe majaribio ya aina yoyote. Hapana, Muislamu mwenye fikra hiyo, Muislamu mwenye maono kwamba ataishi pasi na kujaribiwa, fikra hizo ni batili na sio sahihi na hazifai kuwa nazo katika kichwa cha Muislamu. Hutuba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinasema aghradul imtihanat, nini malengo ya Mwenyezi Mungu kuleta majaribu katika ulimwengu? Nataka leo usikilize kwa makini, nini malengo, nini madhumuni Au nini makusudio ya Mwenyezi Mungu kuleta majaribu katika maisha yako mwanadamu? Kuna watu wanaumwa, ni mtihani. Kuna watu wanafiwa, ni mtihani. Kuna watu wanafilisika, ni mtihani. Kuna watu mpaka leo mambo yao ya kazi hayendi vizuri, ni mtihani. Kuna watu ndoa zao furaha katika mwaka siku 10 tu zilizobaki zote mtihani. Nini malengo ya Allah kuleta majaribu katika maisha? Allah ametuchoka, Allah anataka atuondoshe, Allah ameshindwa kutulea na kutuenzi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa anasifika yeye ni Ghafurun Rahimun, kwamba Mungu ni mpole mwenye huruma, kwa nini dunia leo imejaa na mitihani na majaribu mbalimbali? Nataka usikilize Muislamu ili uelewe kwamba linalokufika lolote Allah ana malengo ndani yake. Moja miongoni mwa malengo ya Allah kuleta majaribu katika umma, kuleta majaribu katika maisha yako Muislamu, Allah anakusudia kukunyanyua daraja. Lengo la kwanza. Unaweza ukaona pagumu hapa, lakini mtu yoyote anayefikwa na mitihani, mtu yoyote anayefikwa na majaribu, basi moja ya malengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumwandaa amnyanyue daraja zaidi, afike juu. Na ndio maana kuna watu ukiwaona wanakukalia kikao cha kukujadili, cha kukufanyia fitna na majungu, ikiwezekana wape pesa wakanywe soda, kwa sababu wanakutengenezea mazingira ya kukunyanyua daraja. Allah anaposema fa inna ma'al usri, inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusra. Unapoona kuna uzito unakukabili, basi Allah amekuandalia faraja ipo jirani. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Allah anasema unapoona mitihani imezidi ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anakuletea matanzuko katika maisha. Na aya nyingine Allah anasema wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'an, mkisubiri katika mitihani mukamcha Allah subhanahu wa ta'ala hamtadhurika na chochote, na badala yake Allah anaunyanyua daraja zaidi. Hauwezi kuwa rais kwanza upitie mitihani. Huwezi kuwa mbunge, waziri, lazima upitie changamoto ndio ufikie level fulani. Hauwezi kuwa hata shekhe, imam, lazima kwanza upitie majaribu na mitihani. Lengo la kwanza hili. Lengo la pili katika malengo ya Allah kukuletea mitihani katika maisha, Mwenyezi Mungu anataka mmalizane hapa hapa duniani. Unajua Bwana Mtume Muhammad anasema inna minadh-dhunubi dhunuban la yukaffiruha illa hammul maisha. Kuna baadhi ya madhambi hayafutwi kwa swala, hayafutwi kwa zaka, hayafutwi kwa hija. Swali usiku kucha, lia na Allah, madhambi hayo hayaondoki, isipokuwa kinachoondosha madhambi hayo ni ile stress na ule msongo na ile mikiki mikiki unayopambana nayo katika maisha, ndiyo raba ya kufuta yale madhambi. Leo umeuguliwa, kesho umefiwa, kesho kutwa mtoto wako amefukuzwa shule kwa school fees, kesho kutwa mwenye nyumba anakudai kakuhamisha pasi na maandalizi, mara hili mara lile. Yale mastresi unayopambana nayo ndiyo sehemu ya kufuta madhambi yale ambayo maalum Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa, hayafutwi kwa toba, hayafutwi kwa zaka wala kwa kuswali sana. Kwa hiyo unapopitia mitihani, unapopitia majaribu Muislamu, basi sema alhamdulillah, Ni sehemu ya kufutiwa baadhi ya madhambi yako. Lengo la mwisho na la tatu, unapopata mitihani Muislamu, moja ya malengo yake Allah anataka kuoneshe nani ndugu yako, nani rafiki yako na nani mnafiki katika maisha yako. Unaweza ukawa na kundi kubwa la watu, marafiki, mna chati, mna magrupu yenu, lakini unapofikwa na shida, katika watu 100 waliokuzunguka unabaki na watu watano. Sasa Mungu anataka akuoneshe kwamba hawa mkusanyiko uliokuwa nao wa watu hawa wote si lolote si chochote, watu sahihi ni hawa waliobaki. Sasa leo nataka nikuoneshe mmoja ya watu waliopitia mitihani mikubwa katika maisha, kisha Mwenyezi Mungu akawanyanyua daraja. Tusafiri pamoja tukawasikilize ama tukasome moja ya tarehe ama historia ya baadhi ya vijana walioishi na kulelewa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tunamkuta kijana mmoja anaitwa Zaidu ibn Haritha, hibbu Rasulillah. Ukisikia katika historia kuna bwana anaitwa kipenzi cha Mtume Muhammad, alikuwa akiitwa Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha ndiyo kijana aliyemgadi Mtume Muhammad wakati Mtume anapigwa kule Taif. Zaid ibn Haritha, historia inasema ni kijana aliyezaliwa katika miji ya kwao, akalelewa katika miji ya kwao, baadaye akaja akatekwa kama ni mtumwa, akaenda akauzwa katika soko la Makka Ukadha, akiwa na umri haufikii miaka 20. Watu wa historia wanasema alikuwa na miaka 13 mpaka 15, akitekwa kama mtumwa, akaenda akauzwa katika soko moja pale Makka linaitwa Ukadha. Kijana huyu baada ya kunadishwa pale sokoni kama ni bidhaa, akanunuliwa na bwana mmoja alikuwa akiitwa Hakim ibn Hizam. Mtihani wa kwanza akatekwa, mtihani wa pili akaja akauzwa kama unavyouza leo muogo. Baada ya kununuliwa huyu bwana na Hakim ibn Hizam, Hakim ibn Hizam akamchukua huyu kijana akampelekea shangazi yake, kwamba shangazi, nyumbani hapa hauna kijana wa kukaa naye, na kuletea kijana huyu atakusaidia kazi zako ndogo ndogo za nyumbani. Kijana anatoka katika mikono ya Hakim, anakabidhiwa bibi mmoja anaitwa Khadija binti Khuwailid. Khadija binti Khuwailid amekaa naye kijana huyu miaka kwa kadiri Mungu alivyopenda. Baada ya Khadija ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana huyu sasa anatoka katika mikono ya Khadija anakwenda kuishi katika mikono ya Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ameishi kijana huyu katika nyumba ya Muhammad tena kabla hajakuwa mtume. Ameanza kuishi Zaid ibn Haritha katika nyumba ya Muhammad akiwa hata Muhammad bado hajakuwa mtume, mpaka utume unakuja katika nyumba ile, Zaid ibn Haritha akiwa ni mtoto wa ndani. Familia yake inamtafuta Zaid, hakuna mawasiliano wakati huo, hakuna chochote. Lakini pale Maka kulikuwa kuna utaratibu, makabila yote ukifika wakati fulani wanakuja pale Maka kama kuhiji, kama tunavyokwenda kuhiji sisi, lakini haikuwa hija hii, ilikuwa hija yao ya kikafiri. Kuna baadhi ya makabila yakija pale yakamuona Zaid ibn Haritha yuko katika mji wa Maka, kijana ambaye anatafutwa kwao kwa muda mrefu sana. Wakapeleka taarifa kwamba tumemuona mtoto wenu katika nyumba ya Muhammad ibn Abdullah, wala bado hajakuwa mtume wakati huo. Wazazi wa kijana wanafunga safari, wamejichangachanga pesa vyao, waje wamkomboe mtoto wao na mazingira ya utumwa katika nyumba ya Muhammad. Wanafika pale, wanagonga mlango, anatoka Mtume Muhammad. Wanamuuliza, anta Muhammad ibn Abdullah, wewe ndiyo Muhammad? Mtume anasema naam. Anasema tumekuja na pesa nyingi mno, tumekuja kumkomboa kijana wetu, tutoe fidia kwa pale ulipomlea, utugee kijana wetu twende naye. Mtume anawaambia, mimi nina vijana wengi naishi nao hapa, kijana gani mnamkusudia? Anasema Zaid ibn Haritha. Akasema dauni ad'uhu amamakum, niacheni nimwite aje, wala sina haja ya pesa. Fa in ikhtarakum, akisema yuko tayari kuondoka na nyinyi, mimi ninamwachia aondoke, wala sina haja ya pesa zenu. Lakini wa in ikhtarani, akiamua kuishi na mimi, fa inni lastu bimani'in ahadan yakhtaru jiwari, siwezi kumzuia mtu ambaye yuko tayari kuishi nami. Zaid kaitwa, anakuja, anawaulizwa mbele ya wazazi wake, ataarifa hadhaini rajulain, unawajua hawa wazee waliokuja wamekufuata na pesa wamekuja nazo? Zaid anasema hadha abi wa hadha ammi, naam, huyu baba yangu mzazi, huyu ammi yangu, wamekufuata, wanahitaji waondoke na wewe. Zaidi anawageukia wazazi wake, anasema wallahi ya abi la astati'u an ufariqa hadha ar-rajul, baba, siwezi kuishi mbali na mtu huyu. Walaqad ra'aytu min hadha ar-rajuli, wallahi niliyoyaona kwa huyu bwana, ukarimu wake, ucheshi wake, mapenzi yake, busara zake, sijaziona kwa mtu mwingine yoyote, siwezi kuishi mbali naye. Wazee wamepanic. Atakhtaru al-ubudiyya min al-abawaik, wewe kijana vipi unakubali kuwa mtumwa katika nyumba, unatukataa wazazi wako? Anasema hapana, siwakatai wazee wangu, lakini mapenzi ya Muhammad ibn Abdullah zaidi ya mapenzi ya baba. Wazee wanaondoka wamefeli, lakini cha kushukuru Mungu wamejua wapi anapatikana mtoto wao. Ameishi zaidi katika nyumba ya Muhammad miaka mingi, ukafikia wakati kijana amekuwa anataka kuoa. Angalia changamoto hizi alizopita. Kwanza akatekwa, akaja akauzwa, akaja akatoka, akaja akapewa tena Bi Khadija, Bi Khadija akaja akapewa Muhammad ibn Abdullah. Leo wazee wake wamekuja kumkomboa, imeshindikana. Bado anaishi katika maisha ya changamoto changamoto. Umefika umri wa kuoa, Zaid anamwambia Muhammad, ndio baba yake, niozeshe mmoja kati ya mabinti zako, niozeshe binti katika familia yako ya Rasulullah. Mtume anamuuliza, anamhitaji nani? Na mabinti wengi hapa kwangu, kuna kina Fatima, kuna kina Zainab binti Jahshi hapa, wengi wapo. Zaid kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa mjini, alimchagua binti mmoja mzuri sana anaitwa Zainab bintu Jahsh. Na ukimzungumza Zainab unamzungumza mwanamke Mwarabu, Mquraishi, ni mzuri, mcha Mungu, lakini kubwa kuliko ana unasaba wa udugu wa karibu na Mtume Muhammad. Zainab bintu Jahsh, mama yake mzazi alikuwa akiitwa Umaima binti Abdul Muttalib, na huku bwana Mtume Muhammad baba yake mzazi Abdallah ibni Abdul Muttalib. Hawa ni mtoto wa mjomba na shangazi, wazazi wao baba mmoja mama mmoja.
Ndiyo binti ambaye leo anatokea houseboy wako anataka kumuoa. Ichukue picha hii ipeleke nyumbani kwako. Kuna kijana umemchukua Kigoma huko au Rufiji Makondeni huko Mtwara, ukamleta nyumbani kwako. Bintu Jahsh anamwambia inna Zaidan yukhtibuki ya Zainab, nimetumwa ushenga, nimekuja kumposea Zaid ibn Haritha. Zainab akajiangalia ngozi yake ya Uarabu na uzuri aliyokuwa nao, akakataa kuolewa na mtumwa Zaid ibn Haritha. Changamoto nyingine hiyo, anakataliwa kuoa. Lakini kawaida ya Allah huwaangalii rangi, Allah huwaangalii kipato, Allah anaangalia nyoyo na uchamungu upoje. Inateremka Qur'ani pale pale. Allah anasema ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah anasema si ruhusa kwa muumini wa kiume ama wa kike. Leo ikatokea Mtume Muhammad ama Mwenyezi Mungu ameamuru jambo, eti wao wawe na khiari tufanye ama tusifanye. Kwa Mungu hiyo hakuna. Muda hakuwa amekuja Mtume Muhammad kwako Zainab, basi huyo ametumwa na Mungu. Kama ametumwa na Mungu, chagua moja kati ya mawili, ima muasi Mungu ama ufate maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akagongea msumari wa moto akasema, waman ya'si llaha wa rasula, yoyote atakayemwasi Mungu na mtume, faqad dhalla dhalalan mubina, amepotea kupotea kuliko kuwa wazi. Uko tayari Zainab upotee? Kabidi Zainabu tena pale hana ujanja, akafutafuta machozi, akakubali kuolewa na Zaid ibn Haritha. Lakini ndoa ambayo haikuwa na furaha, ndoa ilikuwa ya shida, dhiki, misukosuko, majaribu mengi tu, kwa sababu aliolewa na mwanaume si kufi yake, si levo yake. Na hakuna kitu kibaya katika maisha kama ukamuoa mwanamke ambaye si type yako, umefeli. Mwisho wa siku Zaidi anakuja kwa baba yake Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, nimekuja baba, nyumbani hali ngumu, nataka nimwache yule mwanamke, nishachoka maji ya shingo. Mtume anamwambia amsik alaika zaujaka wattaqillah, vumilia mwanangu, vumilia, mche Allah, ndiyo maisha yalivyo. Zaidi anaondoka na kunguta kunguta suruali yake, anaondoka. Alipunguza suruali Zaidi kwa kukonda, inawezekana mpaka mifuko ya nyuma labda iligusana, kwa sababu kipimo cha mtu kukonda, apunguze suruali mpaka mifuko ya nyuma ikigusana, basi unapunguza wapi sasa? Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anateremsha aya, anamwambia Muhammad, akikufata tena Zaidi kuja na malalamiko ya ndoa yake, mwambie amwache, mwambie amwache, na akishamwacha nenda kamuoe wewe. Angalia balaa hilo. Shekhe aliyekufungisha ndoa msikitini, unampelekea kesi pale BAKWATA, bana ndoa yangu kadha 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 kadha. Ah, mwache bana, kufai huyo. Unaandika talaka, baada ya wiki mbili tatu unasikia ndoa anaoa yule yule shekhe ambaye aliyekuozesha ndoa, akamwambia mke umwache. Picha yako ipoje hapo? Kumbe ndo maana ndoa ilikuwa haitulii, yule yule shehe yule. Na mimi nilikuwa ninajua tu, kwa sababu nikilala naota. Yaani utajifanya wewe unaota, kila kitu kitaanza hapo. Mwisho wa siku ndoa ya Zaidi na Zainab inavunjika. Baada ya kumalizika eda ya Zainab bintu Jahsh. Sikiliza kwa makini, tunataka uone Mungu namna gani anapokupa mitihani, moja ya malengo anataka akunyanyue daraja. Zainab kamaliza eda, Mtume Muhammad anamwita Zaid ibn Haritha, mwanangu njoo, nataka nikutume kazi, utakubali? Zaid anasema sam'an wa ta'a ya Rabb, nitume popote nitakwenda ya Rasulullah. Hajui anatumwa wapi. Anamwambia nenda kaniposee yule mke uliomwacha wewe, wewe ndio mshenga sasa. Mimi nilikuwa mshenga wakati wewe unaoa, umemwacha.
Nataka ukaniposee mshenga uwe wewe. Zaidi anasema sikuwahi kufurahi katika maisha yangu kama siku niliyotumwa na Mtume Muhammad kwenda kumposea Zainab. Watu wa historia wanasema fasara au fadhahaba wa kana yatiru min alfarah, akawa anakaribia kuruka kwa furaha ya baada ya kutumwa ushenga na Mtume Muhammad. Uislamu ni sacrifice. Uislamu ni kujitolea bwana, si maneno. Anaenda anagonga mlango katika nyumba ya Zainab. Zainab sauti anayejua ni mmewe, kaka naye miaka mingi. Uko unafuata nini? Si tushaachana? Anaambia ah, mimi sikuja kwa hilo tena. Inna Rasulallah yukhtibuki binafsi, nimetumwa na Mtume Muhammad, amekuja kukuposa yeye, mimi mshenga tu. Zainab anasema sitakubali kuolewa na Mtume hata astashira Allah, mpaka nimshauri Allah kwanza. Mambo yakapita, ndoa ya Muhammad na Zainab bintu Jahshi ikafungwa, na ndiyo ndoa pekee katika ndoa ambazo yasemekana watu wa historia, moja ya ndoa zilizofungwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, ndoa ya Muhammad na Zainab bintu Jahsh. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inasema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Ukisoma katika historia ya Muislamu, sahaba pekee katika masahaba wote unaowajua na kuwasikia wakubwa na wadogo, hakuna sahaba yoyote aliyetajwa katika Qur'ani jina lake ni mmoja tu, ni huyu peke yake Zaid ibn Haritha. Alifanya mambo makubwa, kapitia mitihani mizito. Leo Mungu akamnyanyua daraja. Kwanza ni mtu wa peponi, lakini daraja lingine kila ukisoma Qur'ani unamtaja falamma qada Zaidun minha wataran zawajnaka. Waislamu, sikuwa na lengo upate historia ufurahi. Lengo langu ni kwamba upate historia ujue mtihani wowote unaokufika Mungu ana malengo nao. Majaribio yoyote yanayokukabili, biashara haziendi, mambo haiendi, mipango haiendi, basi lazima nyuma yake kuna malengo Mungu anayakusudia. Isipokuwa tu kawaida ya wanadamu tuna tabia ya uharaka uharaka wa mambo. Jana nilisema hapa katika dua, inawezekana Mungu anakucheleweshea kupata pesa kwa sababu anajua akikupa pesa tu msikitini huonekani tena. Leo kuna watu akipata 100,000 tu anaingia baa Ijumaa jioni, anatoka Jumatatu asubuhi kwa 100,000 ama 200,000. Haya, awe na milioni 10 mtu huyu inakuwaje? Kuna watu hapa akipata 30,000 tu hapa anamtafuta Khadija au Mariamu yuko wapi? Haya, awe na milioni 5 benki. Kwa hiyo kila kitu Mungu anakifanya kwa wakati na kwa malengo maalum. Mungu akiona kheri kwako ipo karibu atakuletea, lakini akiona bora kucheleweshee kidogo, Mungu atakucheleweshea. Allah atujalie mioyo ya kuweza kupokea mitihani. Allah atubadilishie mitihani yetu iwe ni faraja kwetu. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alimin fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.